Ajili yetu, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana, Bwana nchi yote. Leo amezaliwa kwa ajili yetu, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana. Tangazeni haya siku kwa siku, hubirini kote utukufu wake. Leo amezaliwa kwa ajili yetu, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana. Mbingu zifurahi zishangilie, bahari ivume imshangilie. Leo amezaliwa kwa ajili yetu, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo, ndiye Kristo Bwana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Niwaombe tuketi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya OFM Cap wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa sana Vika wa Watawa, madekano, mapadre, watawa wa kike na wa kiume, uongozi wa jimbo na uongozi kutoka katika dekania na parokia mbalimbali, waamini kutoka mbali na karibu ya parokia hii ya Veyula. Tumsifu Yesu Kristo. Kila wakati. Mungu ni mwema. Nipende kutumia nafasi hii katika sehemu ya kwanza kuwatakieni heri ya mwaka mpya 2025. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa hilo. Basi pili ni kuwakaribisha ninyi nyote katika dekania yetu hii ya Paulo Mtume, ambapo kwa namna ya kipekee na katika historia basi ni mara ya kwanza tunakuwa ni wenyeji wa adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya shukrani ya fungu la 10.
Kwa mara ya kwanza tangu ulimwengu kuumbwa. Kwa hilo pia nawaalika tumshukuru Mungu. Si karibuni sana katika dekania yetu ili kuweza kushiriki katika ili adhimisho la shukrani kwa Mungu la fungu la 10, tukipata pia nafasi ya kuweza kufanya tathmini ni kwa namna gani tumekuwa waaminifu katika kumtolea Mungu. Na pia kwa upande mwingine basi ni nafasi ya kipekee pia ya kuweza kuweka mikakati iliyo mizuri katika kuendelea kuona kwamba tunafanya vizuri zaidi kwa ustawi wa kanisa mahalia, lakini pia na kanisa lote ulimwenguni kadiri ya mahitaji ya kanisa. Kwa namna ya kipekee basi niwaalike ninyi nyote kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu apate kutuongoza katika adhimisho la sadaka ya misa hii takatifu ya shukrani ya fungu la 10 kijimbo, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Naomba tumkaribishe kwa makofi mengi na vigelegele. Mhashamu Baba Askofu, karibu.
Asante sana Baba Dekano na Paroko kwa makaribisho hayo, na umetueleza wazo kuu kwa nini tuko hapa leo, ni shukrani kwa Mwenyezi. Lakini pamoja na shukrani hizo, ibada hii naomba pia tuitumie kuomba, kupiga hatua katika yale maeneo muhimu ya maisha yetu. Kwanza kiroho, uwe mwaka wa mafanikio zaidi, kila mmoja jitahidi kwa nafasi yake. Kimwili tujiombee afya sisi pamoja na wale wote wanaotutegemea, familia na wengine. Kiuchumi tujiombee ili wote tupige hatua zaidi, tupate chakula cha kutosha. Na kimahusiano kati ya sisi wanadamu, mahusiano yetu yawe mazuri zaidi, na hivyo kuleta amani ya ndani, ambalo ndio wazo kuu tunaloanza nalo mwaka